Bana, umeona kitu ambacho amekifanya mwanadada Paula usiku huu, tunaweza tukasema ni moja kati ya ambao amechafua hali ya hewa.
Bwana, nimeona na niseme tu kwamba Paula kwa hiki ambacho ameweza kukifanya ndio wengi kwanza hawakutegemea na kimeweza kutupa picha halisi ya jinsi gani ambavyo Paula yuko.
Ndio. Ndio, wengi hawakutegemea. Ndio, ndio.
Huenda kipindi kile Harmonize alikuwa sahihi bwana, kwa sababu mambo kama haya na kwa umri wa Paula kidogo imeweza kuleta maswali mengi hususan kwa watu kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, ndio.
Wengi zaidi sasa wameweza tena kuibua ile mada ya Harmonize na kusema kwamba huenda pia Harmonize aliweza kushawishiwa, that's why aliweza kutaka kufanya vile.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo yote inasababishwa na Paula mwenyewe.
Ndio, ndio.
Bwana, sijajua mapokezi kwa upande wa mzazi wake ambaye nikiwa na maana ya mwanadada Kajala, kwa sababu ndiye mzazi pekee ambaye muda mwingi amekuwa karibu naye. Sijui atalipokeaje hili na inawezekana tayari ameshaona pia naye, lakini kikubwa ambacho tunataka tukwambie msikilizaji wetu ni kwamba kunazo zile tetesi ambazo zilimfanya mwanadada Paula aweze kutoka kule nchini Uturuki.
Ndio. Uturuki
Tunafahamu kwamba Paula alikuwa kule nchini Uturuki kwa ajili ya masomo, na kwamba mama yake mwenyewe alishawahi kusema Paula alikuwa anapenda fani ya udaktari, ndio akaweza kumsaidia na kwenda kufanikisha kuweza kwenda kusoma kule.
kwa ajili ya masomo. Ndio, ndio.
Bana, mwisho wa siku tukaweza kushuhudia Paula ameweza kurejea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na hazikutolewa sababu za msingi kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumrejesha.
Ndio, ndio.
Lakini moja kati ya sababu ambazo ziliweza kusemwa ni kwamba ni matatizo au changamoto za kifedha, kwamba ada imeweza kukosekana.
Ndio.
Bwana, kwa hiki ambacho kimeweza kutokea leo na kile ambacho kilisema kipindi cha nyuma kuhusiana na ada, hapa kuna ukweli wowote juu ya hili au tulikuwa tunapigwa changala macho tu?
Bana, kwa hiki kinachoonekana hapa, inaonekana kwamba swala la ada lilikuwa ni swala ambalo limetumika tu kama kuweza kuziba ukweli wa hichi kitu.
Ndio.
Lakini kikubwa kutokana kwamba last time tuliona picha za Paula zikiwa zinasambaa akiwa anaonekana ni mjamzito. Na watu wengi waliweza kuzipuuza, hawakuweza kuzingatia kama kweli ni mjamzito.
Ndio.
Lakini pia ukifuatilia vizuri, ukiachana na ile ya mwanzo kabla hajaenda Uturuki, baada ya kurudi kutoka Uturuki, Paula amekuwa sio mtu wa mitandao sana.
Ndio.
Na akijisnap anakuwa anaonyesha kichwa tu, huku chini alikuwa haonekani. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, kama uliona clip ambayo Paula alikuwa anaenda kwa Zuchu usiku, ni moja kati ya clip ambayo ilimuonyesha yeye akiwa amevaa dera.
Ndio.
Sasa watu wengi hawakuweza kuconnect dots na kuweza kujua kwamba mtoto ni mjamzito. Lakini kwa hichi ambacho kimeweza ku happen na yeye ambacho ameweza kukiweka wazi mapema hii leo, na pengine kinadhihirisha wazi kwamba amekaa pembeni na shule kwanza, azae, aweze kumpa mtoto ulezi wa kutosha, aweze kumlea, na pengine labda mtoto akishapata nguvu nguvu kiaina na kuacha kunyonya, pengine tutegemee kumuona Paula akiwa anarudi shule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema kumrudisha Paula shule ni kupoteza muda, na kutokana na vile vitu ambavyo wanaviona.
Yeah. Ndio.
Pengine ukweli umekaa vipi katika hili, na ukiangalia na background ya Paula na malezi ambayo ameweza kupitia?
Nafikiri watu wengi ndo palipo na wengi ndo mahala sahihi, nafikiri kama ambavyo Waswahili wamekuwa wakisema kwamba Paula kwa sasa bado kwanza ni mtoto mdogo, lakini tayari kichwa chake kimeshaingiwa na vitu vingi.
Ndio, ndio. Ndio. Na vitu vikubwa.
Nafikiri ni kwa sababu pia ya ile hali ya yeye kuweza kukaa na mama zaidi, na tunafahamu kwamba mama yake amekuwa ni mtu wa mitandao sana, lakini pia ni star.
Uzungu mwingi. Ndio.
Sasa ukijaribu kukaa na mtoto ambaye pia naye anatamani kuwa kama wewe, anatamani kuwa star, obvious lazima atajifunza vitu vingi zaidi kutoka kwako.
Ndio.
Na hilo ni moja kati ya mambo ambayo kimsingi yamekuwa ikiwafanya waige tabia ambazo wameweza kuzipitia. Tunafahamu mwanadada Kajala ameweza kupitia mambo mengi sana, mengi sana, mengi mazuri, lakini pia mengine mabaya mengi.
Ndio, ndio.
Ameweza kudate na wanaume wengi wengi tofauti tofauti.
Akina Msami, akina Mtwe.
Kitu ambacho mtoto wake anazikuta hizo historia na kuzibeba kama zilivyo, kwa sababu amelelewa na yeye.
Ndio, ndio.
Mambo mengi ameyashuhudia mwanadada Kajala akiyafanya, na huenda labda ilikuwa ni kwa sababu ya ili aweze kujipatia chochote kitu. Vitu kama hivyo kimsingi ndio vimemfanya Paula kuwa hivi mpaka leo.
Ndio.
Na nafikiri watu wengi wanasema kwamba swala la kurudi shule halitawezekana tena kwa sababu tayari kichwa chake kimeshaingiwa na vitu vingi, kimeshaingiwa na utu uzima, na kwamba ni kama kupoteza tu hela kuendelea kumrudisha shule.
Ndio.
Bana, mimi naungana na watu wengi nikisema kwamba kwa sasa Paula labda aangaliziwe kitu kingine cha kufanya, maybe kwenye fashion, au pia naye aweze kuingia kwenye industry moja kwa moja akiwa kama video vixen, kwa sababu ni vitu ambavyo kimsingi anaweza kuvifanya na anaviwezea zaidi.
Anawezea. Ya, na aliwahi kufanya kazi moja ya Rayvanny ya wanaweseka kama Video Vixen.
Ndio.
Mwaka tatu ambao walifiti vizuri. Sio lazima kila mtu awe ni msomi eh.
Ndio.
Au sio lazima kila mtu afanye white collar job. Kwa hiyo sio kila mtu lazima anunue gari, lazima wawepo watu wa kuosha magari eh.
Yeah, ndio.
Na lazima wawepo watu wa kutengeneza magari. Kwa hiyo wote hatutakaa tufanane hata siku moja. Kwa hiyo Paula asitake kulazimisha kuwa kama Sonia eh.
Yeah, ndio.
Pengine labda Sonia ile ni talent, yuko talented, yuko gifted kwa ajili ya kuendelea na masomo, lakini kwa upande wa Paula kutokana kwamba alishawahi kupatiwa shule nzuri, alishawahi kulipiwa ada kubwa, lakini baadaye akazingua.
Ndio.
Akawa amepata zero na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha pengine hana talanta ya elimu ndani mwake, na ni vizuri mama yake sasa aache ushindani, aweze kukubaliana na matokeo, aweze kukubaliana na hali na kuweza kumwachia mtoto aweze kufanya kile ambacho anakiweza.
Ndio. Ndio.
Mamaye mwenyewe aliwahi kusema kwamba Paula ni watoto ambao ni maphotogenic wazuri, ni wale watoto ambao wanapenda photoshoot, ni watu ambao wamekuwa wakipata ofa kutokana na muonekano wake, watu ambao wakipata matangazo tofauti tofauti na deals tofauti tofauti, lakini kwa upande wa elimu kama kweli anaona afiti, ni vizuri aweze kumuondoa kwa upande huo na kumweka katika engo nyingine.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Maswali mengi kwa mitandao ya kijamii baada ya Paula kuwa amemexpose mtoto. Maswali, baba wa mtoto ni Harmonize, baba wa mtoto ni Rayvanny au baba wa mtoto ni nani? Mtoto lakini ni mweupe huyu, anashindwa kuelewa amerithi kwa babu yake ambaye ni P-Funk Alphan Majani au ni nini hiki?
Bwana, moja kati ya mambo ambayo yanazua tafulani hususan kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza zaidi ni nini ambacho kina happen.
Ndio.
Ni hilo nalo ni moja wapo kwamba baada ya Paula kuweza kutuonesha leo au kuweza kuruka live akituonesha mtoto na akaweza kusindikiza na caption kidogo ambayo inasema tunalea kidogo, kitu ambacho ndo tunakusogeza nacho kwamba ndo kitu ambacho kimeweza kuleta maswali mengi zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba watu wanataka kufahamu baba mzazi halisi wa Paula ni nani. Basi sisi kupitia vyanzo vyetu vya habari tumejaribu kufuatilia na tukaweza kumpigia mmoja au ndugu wa karibu wa Kajala na Paula, lakini juhudi za kumpata zilikuwa zimegonga mwamba.
Ndio, ndio.
Hivyo na sisi tukabaki na question mark kwamba mtoto huyu ni wa nani.
Ndio.
Kunao ambao wanasema kwamba mtoto ni wa Rayvanny kwa sababu recently alikuwa na Rayvanny na hatujawahi kuona kitu introduce na mwanaume mwingine.
Ndio, ndio.
Lakini pia wengi wanapinga na kusema kwamba mtoto ametoka na kala ambayo ni tofauti kidogo, huku wakisema kwamba hakuna mzazi au watu wa jamii yao ambao kidogo wana rangi ile.
Ndio, ndio.
Na wengi wakasema kwamba ndio moja sababu ambazo zimemtoa Uturuki.
Ndio.
Huenda labda kunaye mwanafunzi ambaye alikuwa akisoma naye, labda pia alikuwa akidate naye na jamaa akaweza kufanya mambo bwana.
Ndio, ndio.
Bwana, story ni nyingi na kwamba mtaa unazungumza kile ambacho unaona kinafaa au unachojisikia.
Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba Paula tayari ni mjamzito, tayari ameshaweza kujifungua na hapo nyuma ziliweza kusambaa picha zake akiwa mjamzito. So this time ametupostia akatuonesha mtoto wake. Bwana, mimi nafikiri in advance tuweze kumpongeza tu Rayvanny kwa sababu Rayvanny ndo tunafahamu ni mtu wa mwisho kuweza kudate naye. Bwana, tunazo story nyingi, lakini kikubwa kama utakuwa na maoni yako usisahau kutuwekea kwenye comment section, lakini pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe.
Share pamoja na kusubscribe.
Utakuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Bwana, mimi naitwa Wela.
Mimi naitwa Elvis.